Watu wanazunguka hapa, hata rafiki yangu huyu kijana anaitwa Sunkuya, kijana rafiki yangu sana, na mimi nataka kutuma nyinyi kwa Sunkuya, muulize yeye, siku ulikuwa unalia kama panya, umesukumwa na huyu Konana, ukalia kwa Riggy G na Mama Dorcas. Riggy G akakuja Kiserian akaongea Kikuyu 20 minutes, kura ya Wakikuyu yote ukapewa, ukashinda huyo Konana, ukakuwa mbunge. Ulipofika pale, kukipatikana nafasi ya jeshi unakimbia, kama unipati unakimbia kwa Reverend Dorcas. Walimu, kila kitu, chakula wakati ya kiangazi. Sisi tulikuangalia kama mtoto yako. Siku Kasongo ameamua kunifukuza, kuniweka kwa msalaba, nikaita Sunkuya, nikamwambia Sunkuya, kijana wangu, mimi nilikuokoa ukichaguliwa, niliongea na Wakikuyu wakakupigia kura, wakanyima Konana. Kama huyu Kasongo ameamua kunimaliza, kuniweka kwa msalaba, tafadhali usipigilie mimi msumari. Wewe jifiche, ujifanye wewe ni mgonjwa. Nikamuuliza, wewe Sunkuya, vile nilikusaidia kabisa, ulikuwa umesukumwa na Konana kwa kona, ulimshinda na kula 100 peke yake. Mimi ndio nilikuja Kiserian nikaongelesha Wakikuyu kabisa, wakakupatia kula 7,000. Wewe huyu mtu anataka kunifukuza, jamii yangu ibaki bila kiongozi. Wewe kabisa Sunkuya, nikiwekwa kwa msalaba na Ruto, utachukua msumali upigilie? Akasema wacha nifikirie. Nikatuma huyu reverend nikamwambia bembeleza huyu Sunkuya. Si alikuwa anakuja hapo namuombea, ongea naye kama mama. Mama akampembeleza. Kufika pale akaenda akanifukuza. Na huyu msichana ya Samburu, Lesuuda, msichana mdogo, alisema mimi siwezi uwa ndugu yangu ambaye hajanikosea. Yeye akasima simu akatoroka. Sasa mimi natuma nyinyi kwa Sunkuya, mkimuona mumuulize, mbona ulikubali kuua ile mtu alikusaidia ukakuwa kiongozi? Mbona ulimsaliti Mama Dorcas ambaye alikuwa analetea watu yako chakula, ambaye alikuwa nafasi ya walimu ikipatikana anakuitia? Nataka muulize Sunkuya, na muulize yeye. Sasa Riggy G akija Kiserian aseme Konana achaguliwe, utalalamika? Si ndio? Siku nilihitaji yeye aniokoe, alinisaliti. Siku atanihitaji mimi sitakuweko.